Sisi viongozi wa umma tuna wajibu wa kutoa mwelekeo na namna ambavyo mategemeo ya wananchi kwetu lazima waelewe tunakwendaje na tuna maboresho gani katika kuifanya halmashauri ya manispaa Temeke iende. Kwanza niseme halmashauri ya manispaa Temeke inakwenda vizuri sana, na kama viongozi tumekuwa na mipango mbalimbali ya kuhakikisha tunafikia malengo katika swala la kuhakikisha wananchi wanahudumiwa, na ndio lengo mama la halmashauri. Tutoe huduma kwa watu, lakini huduma zenye ubora, zenye tija, na mwisho wa siku hata wananchi waone faida ya sisi viongozi wao kuwa hapa ni nini. Kwa hiyo maana leo kuwaita ni kuwaeleza wapi tumetoka, wapi tunakwenda na nini tunakitarajia tukifanye kwa faida ya manispaa yetu ya Temeke. Lakini tu Temeke inakwenda vizuri, na nikianza katika jambo la kwanza, kama mnavyojua, halmashauri imefanya jitihada za makusudi kuhakikisha asilimia 60 ya fedha zinazokusanywa kutoka katika vyanzo zinatumika katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Unajua sisi tunakusanya fedha nyingi. Temeke ni kati ya halmashauri kubwa sana Tanzania, na kama mnakumbuka kwa mwaka uliopita wa fedha wa 2021 manispaa yetu ilipanga kukusanya bilioni 33.8. Ni pesa nyingi, lakini katika lengo hilo halmashauri yetu kwa mwaka huo uliopita wa fedha wa 2021 tulikusanya bilioni 35 ambayo ni asilimia 104 ya malengo ya makusanyo. Na kwa mwaka huu wa fedha tumepanga kukusanya bilioni 37. Na kama juzi mmesikia halmashauri yetu katika taarifa zilizotolewa na TAMISEMI katika robo ya kwanza mpaka pale ilikuwa imekusanywa karibu bilioni 9.4. Lakini tunapozungumza hapa leo, ukiniuliza halmashauri ya manispaa Temeke imekusanya nini, tunapozungumza leo tuna karibu bilioni 11.5. Tumefikia asilimia 31 ya malengo yetu kwa mwaka huu wa fedha, ambapo tuna malengo ya kukusanya bilioni 37.7. Kwa hiyo Temeke ni manispaa kubwa, na sisi viongozi wenu tulioko hapa ni wajibu kueleza kuhusu mwenendo wa makusanyo, lakini kueleza kuhusu mikakati mbalimbali tulionayo katika kuhakikisha wananchi wanafikiwa na maendeleo, lakini pia hata tunapokuwa na mazuri pia kuyasema. Kwa hiyo katika lengo la makusanyo kwa mwaka huu peke yake mpaka sasa tunapozungumza tayari tushafika bilioni 11, tumeianza robo ya pili na malengo yetu ni bilioni 37. Kwa hiyo ni hatua nzuri, na lazima nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutuunga mkono na kulipa kodi, kulipa leseni na kulipa mapato mbalimbali yanayostahili kwa halmashauri, kwa sababu uhai wa halmashauri ni mapato. Kwa kupitia nafasi hii na wananchi wa Temeke, kwanza niwapongeze kwa mwenendo wa hiari wa ulipaji unaoendelea, lakini pia kuwasihi kwamba kile wanachokilipa ndio kinachotufanya hata sisi viongozi tuzidi kuiendesha halmashauri vizuri. Lakini tunapotafuta malengo ya makusanyo pia tunakuwa na mikakati mbalimbali. Mojawapo ya mkakati mkubwa sana tuliojiwekea ni kushirikiana na mamlaka ya mapato TRA na kuomba taarifa za walipa kodi na kuhakiki wafanyabiashara wapya, kwa sababu kila siku wafanyabiashara wanapatikana mitaani. Sasa tunapokuwa na taarifa za pamoja kati yetu na mamlaka ya mapato, tutazidi kuboresha zaidi taarifa zetu za mapato. Lakini pia moja ya mikakati yetu mingine ni kukagua hesabu za walipa kodi ili kuhakiki usahihi wa malipo. Kwa mfano katika swala la service levy tunazokusanya kwa wananchi, ni wajibu tuwe tunazihakiki zile taarifa mara kwa mara. Kwa hiyo moja ya mikakati yetu tulionayo katika kuhakikisha tunavuka lengo la mapato ni kuhakikisha pia tunahakiki taarifa zetu na kuwapa walipa kodi pia ari ya kulipa kodi. Sisi namna yetu ya ukusanyaji wa kodi kwa watu tunatanguliza sana kwanza elimu, na tuko tayari kuwapokea, na hata watu kama wana malimbikizo wafike waone, watengenezewe namna ya utaratibu wa kulipa. Sisi ajenda yetu kubwa katika halmashauri ya manispaa ya Temeke kila siku ni mapato, na ndio maana hapa hata baada ya press hii tutawaonesha moja ya mikakati ambayo tunaifanya ili tuweze kufikia lengo la mapato, na lengo hili linafikiwa kwa ushirikiano. Temeke inakwenda kwa ushirikiano mkubwa sana, kuanzia ngazi za mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani kupitia kamati za maendeleo za kata, Lakini halmashauri kupitia mabaraza na vikao mbalimbali vya halmashauri, wote tuna ajenda moja. Tunaamini hakuna litakalofanikiwa bila kuwa na swala la mapato. Kwa hiyo hilo nimelielezea kwa upana huo, lakini kingine cha muhimu sana lazima watu waelewe kama viongozi tuna mipango gani ya kupunguza kero za watu. Temeke tulikuwa na kero kubwa sana ya ardhi. Ardhi ilikuwa ikifikia hatua katika swala la urasimishaji, watu walikuwa wanachukua mpaka miezi 3 kurasimishwa. Lakini hivi ninavyozungumza tayari jumla ya viwanja 100, jumla ya viwanja 712 vimepimwa na kurasimishwa. Na zoezi la urasimishaji kwa sasa linachukua wiki moja. Tumetoka miezi 3, kwa sasa hivi kurasimisha ukifika na ikiwa taarifa zako zote ziko sahihi ni mwendo wa wiki moja tu. Mwananchi wa Temeke anakuwa amerasimishiwa makazi yake. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza, na tukijitokeza tutapunguza wingi wa migogoro ya ardhi. Na nia yetu sisi kama viongozi kuleta mabadiliko katika eneo la kuwahudumia watu. Kwa hiyo eneo hili kwa misingi tulikuwa tumeiweka inakwenda vizuri, na moja ya msisitizo ilikuwa ni kupunguza muda wa kuwarasimishia watu. Sasa nafurahi kutangaza kwamba tumetoka miezi 3 zamani, lakini sasa hizi wiki moja zoezi la urasimishaji ikiwa kila kitu kiko sawa linakuwa limekwenda vizuri. Lakini pia tunapata mapato kupitia vibali vya ujenzi. Na tunapoeleza, mimi huwa napenda kueleza tumetoka wapi na watu wawe na faraja tukiwaambia nini. Sasa hivi katika swala la vibali vya ujenzi, mkakati wetu kama kila kitu kiko sawa, ndani ya siku moja kibali kiwe kimepatikana, na ndio tunavyofanya kwa sasa. Na kama ni jengo la ghorofa, ndani ya siku 7 wataalamu wawe wametoa kibali cha ujenzi. Kwa hiyo tukiwaelewesha watu kwamba hakuna urasimu katika eneo hilo, na kama watu watakutana na urasimu watuambie. Nia yetu sisi ni kuiendesha halmashauri kisasa kwa uwazi na misingi yenye tija. Kama tulikuwa tunachukua miezi 6 mtu kupata kibali chake, lakini kwa sasa kwa makazi ya kawaida ni siku moja. Kwa hiyo niwahakikishie wanatemeke, kwa kipindi chetu sisi kama viongozi wao tumejipanga kuleta mawazo ya kimapinduzi. Lakini pia tunajua tunazo kata 5 ambazo hazina shule ya sekondari. Na kata hizi, kata ya Kibonde Maji, kata ya Kirungule, kata ya Chang'ombe, kata ya Mbagala na Makangarawe. Hizi kata 5 katika kipindi chetu malengo yetu ni kupunguza. Kama ni leo tunazungumza kata 5 hazina sekondari, tunataka tukija kuzungumza katika ndani ya miaka 2 basi tuzungumzie basi kata zimebaki 3 au ikiwezekana kumaliza kabisa. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupa mwelekeo wa kupata msaada mkubwa wa karibu bilioni 3, sisi tunatafakari kuona namna gani ya fedha zetu tulizozipanga katika eneo hili tutakapofanya reallocation, tuna nia ya kuona tuweze kulipa fidia basi, ili sisi kwa mipango tuliokuwa tumejipangia na relief tulioipata ya fedha hizi kutoka katika program maalum ya Uviko 19, sisi kwa mapato yetu ya ndani tuliojiwekea tuna nia ya kupunguza sekondari. Kwa hiyo hilo pia niwaeleze wananchi wa Temeke kwamba halmashauri imejipanga kufikia malengo. Tuone hizi kata ambazo hazina sekondari zinapata sekondari, kama sio zote basi hata tuanze nazo baadhi ili tuweze kupunguza hicho kilio. Na yote hayo itasaidia kupunguza watoto kutembea distance ndefu, lakini pia itaboresha mfumo mzima wa elimu. Na hayo ni mambo ya kimaendeleo ambayo nimeyazungumza, lakini mwisho kabisa wa yote haya niliyoyasema, niishie tu kuwaomba wanatemeke kuendelea kutupa ushirikiano halmashauri au halmashauri ya manispaa ya Temeke, ambayo hii ni mali ya wananchi, na sisi viongozi wa wananchi tulioko hapa tuna ushirikiano mkubwa kuanzia wenye viti wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge wote wa Temeke. Na kama mnavyojua Temeke inayo majimbo mawili, tuna jimbo la Mbagala lakini tuna jimbo la Temeke. Kule tunaye Mheshimiwa Chaurembo, huku tunaye Mheshimiwa Kilave, wanakwenda vizuri. Nasi kama manispaa wote tumeunganisha nguvu na lengo letu ni moja tu, kuhakikisha wananchi wanahudumiwa na tunafikia malengo tuliyokusudia ndani ya wakati. Kuweka mipango ya kimapinduzi, na kuwahudumia watu. Sasa wito wangu kwa wananchi wa Temeke ni kuendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi, kuendelea kudumisha usafi mitaani na katika maeneo yote yanayozunguka halmashauri yetu. Tunataka halmashauri ya manispaa ya Temeke ipambwe mitaani, tukipita tuone miti, watu wapande sana miti ili kupunguza hewa ya ukaa. Tunatamani watu katika Temeke, watu wanaweza kawa na taswira tofauti, lakini Temeke ni eneo kubwa na zuri sana. Na sisi kama viongozi, mikakati yetu tunatoa wito na tutatoa zawadi kwa watu watakaofanya plani nzuri ya kimazingira. Mtu na eneo lako, njoo utuambie tuje tukutembelee na tutawashindanisha sisi. Tunajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ana mikakati mbalimbali ya usafi, lakini sisi lazima tuanze. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanatemeke kuendelea kuboresha mazingira ya usafi. Leo hii tuna miradi mikubwa ya DMDP imepita katika barabara nyingi sana mitaani. Mfano Kijichi kule, barabara nyingi zimepitiwa na miradi. Haipendezi wakati halmashauri itakuwa na mipango ya kuhakikisha barabara zinafagiliwa, lakini utamaduni wa kusafisha tunataka uwe ni wa kila mtu. Leo mtu ukitoka nje ya nyumba yako, kama unaona barabara hii imetengenezwa, basi ni wajibu wetu kusafisha, kutoa takataka kwenye mifereji, na uwe ni utamaduni wetu ikiwezekana kila siku za mapumziko. Kwa hiyo Temeke yetu sasa tunaitangaza katika taswira mpya. Watu wanatujua Temeke tu katika mambo mbalimbali ya zamani, lakini watambue saizi Temeke ina taswira mpya. Temeke itakwenda katika misingi ya usalama na usalama unakwenda vizuri. Tumpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa kulisimamia hilo vizuri, Mheshimiwa Jokate. Na kama mnavyoona Temeke ina vijana. Meya ukinitazama, tazama DC, tazama mkurugenzi, we are one team. Na tutahakikisha malengo yaliyokusudiwa kwa Temeke yanafikiwa. Kwa hiyo leo nimependa tu kwamba turudishe mpango wa kuitangaza Temeke kwa mazuri, na watu waijue Temeke kwa mazuri, wayajue yote, wajue nini tunawaza. Na kama kuna watu watakuwa wanakwazwa katika huduma, mfano za urasimishaji makazi, huduma za vibali vya ujenzi, wasisite kutuona na tutachukua hatua. Kama leo tumejipangia siku moja mtu kama amekamilisha kila kitu apewe kibali, afu itokee kuna mtu anamchelewesha, hatutakubali. Tutaona tunapoteza mapato na hatuwezi kukubali mapato yapotee. Kwa hiyo leo nimependa kuitangaza Temeke katika misingi ya misingi chanya, na watu wapokee hivyo na wajue kwamba tulioko hapa sasa tunataka tusonge mbele. Maendeleo ya jamii kuanzia ngazi za kata ziko wazi kupokea, na kama watu wana vikundi pia usajili unakwenda kwa haraka. Na lengo letu sisi kama halmashauri ni kuhakikisha vikundi vinasajiliwa kwa wakati na watu wapate huduma na wajisikie halmashauri walioiamini na kutuamini sisi kama viongozi tulioko hapa, basi tuweze kuona malengo na mategemeo ya watu yanafikiwa kwa wakati. Na jingine nizungumzie nini sasa mawazo yetu kama halmashauri. Tumepokea fedha kama hizo bilioni 3.4 kwa ajili ya madarasa, lakini pia kuna milioni 300 zitakwenda kutujengea jengo la huduma maalum emergency. Lakini pia sisi kama halmashauri kwa mwaka uliopita wa fedha tulijiwekea kwamba tuwe na vyombo vya kutusaidia kufikia malengo. Tunapotafuta malengo ya kufikia malengo ya makusanyo, huwa kuna vitendea kazi, mfano magari, huwa lazima tununue yaweze kutusaidia malengo yetu. Na hata leo hapo nje tutakwenda kuzindua gari mojawapo. Tulijiwekea kununua magari matano, yote yaende katika eneo la mapato. Lakini pia kuna gari tumenunua ambulance kwa ajili ya wagonjwa, kubeba wagonjwa, tayari imefika. Tulijiwekea malengo ya kununua magari matano, mpaka tunapozungumza tayari magari matatu yamefika. Ambulance tayari ipo, nyingine mbili za mapato zimeshafika. Kwa sababu manispaa kubwa kama hii yenye idadi kubwa ya watu, unapotaka kuyafikia malengo ya kimapato pia lazima uwe na nyenzo za kukufanya ufikie. Kwa hiyo pia ni furaha kuambia kwamba Wanatemeke tumejipanga katika kona zote za kuhakikisha mapato yanafikiwa, lakini pia yale tuliyojiwekea yanafikiwa vizuri. Kwenye ujenzi, miradi ya maendeleo, mapato, utoaji wa huduma, vibali vya ujenzi, urasimishaji wa makazi, utoaji wa mikopo, hayo yote ni mambo ambayo tunayasimamia vizuri.
Kuhakikisha yanakwenda kwa wakati. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo pia nilipenda kuwaeleza, lakini mengineyo tulionayo, tunayo nia thabiti kabisa kama manispaa ya kuja na mawazo ya kimapinduzi. Na katika hili tunaishukuru sana ofisi ya Mheshimiwa Rais TAMISEMI. Kwa sasa kama manispaa Temeke tumepokea kwa mikono miwili mpango madhubuti wa sisi kuruhusiwa kuissue municipal bond, kama zile katika lugha nyingine tunaweza tukaita kama nini, hati fungani. Tulikuwa tukitamani mpango huu kwa miaka mingi wa hati fungani, na katika hili tuishukuru sana ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hata juzi tuliona akipokea mkakati wa namna ambavyo halmashauri na akiubariki mkakati wa sisi kuuza hati fungani ambazo zitatusaidia katika kufanya miradi ya kimaendeleo. Na hili kwetu sisi litakuwa na tija kubwa, kwa sababu kama mnavyojua miradi ya kimaendeleo inataka fedha nyingi sana. Na fedha hizi sisi tunazo fedha nyingine za vyanzo vyetu vya ndani haziwezi peke yake zikatosha. Na sisi awali tulikuwa tunayo masoko mbalimbali, mfano Makangalawe, Kijichi. Leo ukipita katika yale masoko kiufupi yamejaa. Na makusudio ya masoko yale ni ya wafanyabiashara waende. Kwa hiyo sisi tunayo bado maeneo ya kutosha, kwa maana ule mwitikio wa wao kwenda umekuwa mkubwa, na zile ndio sehemu salama, kwa sababu tukubali tu kweli katika misingi ya kimaisha. Na tukizungumza kama Watanzania, Mheshimiwa Rais ametupa dira nzuri sana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia ameisimamia vizuri. Kwa katika akili ya kawaida naamini isingewezekana maisha ya wafanyabiashara wadogo wadogo kuendelea kubaki barabarani. Najua wote tunaamini kwamba haiwezekani ikawa vile milele, na ilikuwa lazima ifikie hatua ndugu zetu hawa tunawapenda sana, lakini namna bora ya kuwasaidia katika misingi endelevu ni lazima kuwaweka katika maeneo maalum. Na najua wasiwasi kwao ndugu zetu unakuja katika namna ya biashara na mazoea. Biashara yoyote huwa ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi kama meya niendelee kuwapa moyo kwa kote kule walikokwenda, naamini jamii zitazoea. Na lazima sisi kama jamii, na maana mimi kiongozi, sisi waandishi wa habari na watu wote tuyatangaze yale maeneo. Yakitangazika vizuri, tukitengeneza ushirikiano wa pamoja kuijenga nchi yetu, naamini kule ambako wamekwenda kwa sasa biashara zitakuja, zitachangamka na itakuwa ni sehemu salama pia hata kwa afya na usalama wa mali pia, kwa sababu asitokee mtu akapotosha kwamba hili jambo likatengenezewa misingi ya chuki au watu wakatafuta nini wanasema umaarufu kwa kutetea kitu ambacho katika akili ya kawaida kinachofanyika sasa ndio sahihi. Sasa tunaposema mpaka leo tumekusanya kiasi gani, tukiacha taarifa ya juzi ambayo ni taarifa ya robo, sasa hizi tumeanza robo ya pili. Kuna ile robo ya kwanza ambayo ilitusoma tulikuwa tumekusanya kama ilivyosomwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, iko sahihi kwa robo ile ya kwanza mpaka pale tulikuwa tumekusanya bilioni 9.4, lakini mpaka tarehe 30 ya mwezi Oktoba mwaka huu, ina maana tayari hapo tumeanza robo nyingine. Kwa hiyo kama utaniambia bilioni 11.5 tulionayo sasa imeanzia lini? Imeanza tangu mwaka wa fedha ulipoanza mpaka tarehe 30 mwezi wa 10.
Kwa hiyo hapo sawa.
Hapo sawa. Haya. Kwa hiyo tunakabidhi gari hii ambayo imenunuliwa kwa fedha zetu za ndani, na malengo ya gari hii, sisi mwaka uliopita wa fedha tulipanga kununua gari 5, na mpaka leo tunapozungumza hii tayari ni gari ya tatu. Kama mnavyojua Temeke ni manispaa kubwa, inahitaji vitendea kazi ili kuweza kutimiza malengo ya mapato. Kwa hiyo gari hii mpya itakwenda kuzunguka kona zote za manispaa ya Temeke kuhakikisha mapato yanapatikana.
Na gari hii imenunuliwa kwa fedha zetu wenyewe za ndani, kwa kodi za wananchi. Kwa leo tunaizindua rasmi, tayari tushanunua tatu katika mpango wa gari tano. Ambulance tayari ipo inafanya kazi katika hospitali zetu. Tunayo nyingine Amalok ipo kwenye mapato, tunayo na hii pia inakwenda kukusanya mapato. Malengo yetu zile bilioni 37 tulizojiwekea, lazima tuwe na vitendea kazi bora. Kwa hiyo baada ya hii pia tuna mpango wa gari nyingine mbili, hii halmashauri kubwa iweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo leo rasmi tunawakabidhi gari hii muweze kuitumia kwa upande wa kukusanya mapato ili tufikie malengo na kuwahudumia wananchi. Niko hapa na waheshimiwa madiwani kwa niaba ya baraza tumepokea gari yetu na tunawapa rasmi sasa ndugu zetu ili afisa utumishi uipokee kwa niaba ya mweka hazina ili gari hii ikafanye malengo yaliyokusudiwa. Asante sana.
Fungua afisa utumishi kabisa.
Haya, fungua kidogo au toi au mali.
Karibu.
Sio kauka. Fungua. Kwa nani aingie?
Piga starter kidogo. Starter kidogo eh.
Kuiwasha staki.
Basi huko. Sisi ndio TO.
Clutch, clutch. Clutch, clutch. Eh.
Chukue picha.
Iko sawa.